Wa Young Africans namna ambavyo walivyocheza. Aziz Ki anawapatia pointi muhimu ambaye alikuwa amekatiwa tamaa wakisema kwamba Mobetto amemaliza nguvu zake. Sasa hivi hatusikii tena maneno hayo.
Kama Mobetto ndo alikuwa anasababisha Stephane Aziz Ki asifunge magoli, au kama Mobetto ndo alikuwa anasababisha Aziz Ki miguu yake isiwe na nguvu ya kupiga mashuti, kwa kweli Mobetto inabidi amwache Aziz Ki sasa hivi. Achane naye kabisa. Alikuwa amsaidii, alikuwa anamuua. Kama ndio hivyo. Mimi siamini kama Aziz Ki na Mobetto kuna kitu. Siamini.
Ilipita tu upepo.
Siamini, ilikuwa ni upepo na watu walikuwa wanatengeneza show off, drama tu za hapa na pale. Lakini kama kweli ndio alikuwa naye afu akawa anamaliza miguu vile, ibidi amwache kwa sababu Aziz Ki amesharejea. Shuti alilolipiga jana, ile shuti kaka ni aghalabu kumuona. Stephane Aziz Ki ni muda mrefu sana alikuwa hajapiga shuti la vile na hajafunga goli la vile. Lakini jana amekuja kuonyesha ukubwa wake. Anapiga katikati ya mabeki, goalkeeper haoni, Issa Fofana. Shuti linafika na amejaribu majaribio mengi sana. Msuli umeanza kurejea, nguvu zake za miguu zimeanza kurejea, uwezo wake umeanza kurejea. Na ni kwa sababu pia hata mazoezi ambayo Yanga sasa hivi anayafanya ni mazoezi magumu sana. Yanga walikuwa hawanywi hata katoni 10 za maji. This time Yanga wanakunywa hadi katoni 25 za maji kwenye mazoezi. Kwa hiyo tayari wachezaji wao wenyewe wameshakubali fighting spirit, wachezaji wa determination, lakini pia ile work rate kubwa ya uwanjani sasa hivi kila mmoja anayo. Lakini kingine ni kwamba wachezaji wana uwezo kucover distance kubwa, kwa maana sehemu kubwa, eneo kubwa la uwanja, kwa sababu wana hiyo wanasema wako fit kweli kweli, kwa maana tayari wanasema fitness level yao iko katika level ya juu sana. Kwa hiyo unaona namna ambavyo Aziz Ki ameanza kuibeba. Na nilikwambia Yanga ni Aziz Ki na Aziz Ki ndo Yanga. Yaani Aziz Ki anaweza kaamua Yanga iende finali au iishie wapi. Aziz Ki ndo anaweza kaamua Yanga ichukue ubingwa ama isichukue ubingwa. Nani anaweza kawa na maamuzi magumu kwenye michuano ya kimataifa? Stephane Aziz Ki alitaka kufanya balaa dhidi ya Mamelodi Sundowns pale Pretoria. Piga lishuti lile mpira ukagonga kabisa ndani, wanasema a haujaingia ndani. Sio, naelewa vizuri. Amenikumbusha jana yale aliyokuwa anafanya ndo yale aliyofanya dhidi ya Mamelodi Sundowns. Chuma kimerejea. Muda sio mrefu tunaanza kusikia malalamiko. GSM amedhamini timu 7, GSM amedhamini timu 8, GSM aondoke kwenye nchi hii. Utaanza kusikia tunahama tunaenda Burundi muda sio mrefu, kwa sababu mwenye mpira wake amerejea. Stephane Aziz Ki amezaliwa kucheza mpira. Magician, maestro Stephane Aziz Ki, super limeanza kurejea taratibu taratibu. Pacome Zouzoua naye unaona ubora wake, lakini jana hakuwa na balaa. Prince Dube hakuwa na balaa. Lakini angalia mtu kama Clement Mzize hakuwa na balaa. Balaa ameifanya yeye mwenyewe Stephane Aziz Ki, na Yanga wanafanikiwa kushinda jana ugenini Young Africans. Inadhihirisha kwamba kocha wa Young Africans sasa hivi Sead Ramovic ameweza kuinject mifumo yake ikawa rahisi zaidi, wachezaji wameelewa. Lakini kingine ni kwamba tayari wachezaji wameanza kupata ile fitness, lakini pia wameshaelewa kocha anataka kitu gani kwa upande wa mifumo, ili uweze kwenda vizuri na mifumo ya yule kocha, kwa sababu anapenda pressing, muda mwingi anapenda kuwa kule juu, anapenda kupambana kweli kweli kuhakikisha timu pinzani inapata shida. Hauwezi ukafiti kwenye mfumo wake kama ufanyi mazoezi ya kutosha. Wachezaji wamekubali kuachana masuala ya mashisha, wameachana masuala ya starehe, sasa hivi wako uwanjani wanafanya mazoezi na unaona balaa nyingi ambalo au balaa kubwa ambalo linatengenezwa. Kumfunga Ibenge ugenini sio mchezo.
Na pengine labda FRIJII Bovu, huyu kocha Ramovic ambacho amekifanya ni kuvunja mwiko ambao umekuwa ukiwasumbua Yanga kuwafunga wa Al Hilal. Tumeona kocha Ramovic ameuvunja huo mwiko.
Amevunja Ramovic huo mwiko, lakini mwiko wenyewe alivyovunja ni kwamba angalia pia hata jana namna ambavyo Al Hilal alicheza. Al Hilal ule mchezo ni kama vile alikuwa hautaki. Nimeanza kuamini maneno ya yule kocha Ibenge, alisema huu mchezo hauna umuhimu.
Yule Mburundi hujamuona kwa anachokifanya?
Mburundi hesabu sawa waliokuwa wanafanya zaidi ya Mburundi yule Girumugisha yule. Haya, Kulibali, lakini Young Africans jana pia mwamuzi alikuwa fair sana upande wao. Yule mwamuzi wa jana
Bwana Friji.
Yanga wanafanya matukio mengi kweli kweli. Yanga walikuwa wanafanya matukio mengi. Mudathiri hapa basi alikuwa anapiga mtu viatu kweli kweli, lakini hakuna cha faulu, hakuna kadi. Unaelewa eh? Natokea tukio la penalty, Dickson Job ndani ya 18 ameshanyanyua mikono tayari hapa. Oh. Ile kocha mwamuzi akasema hakuna, hajaona. Unaelewa?
Kwa Yanga jana wao tu wenyewe walikuwa washindwe ile mechi, na wangeshindwa ile mechi sijui angeambia nini watu, kwa sababu mwamuzi alikuwa mtu poa sana, alikuwa mtu fair sana kwa pande zote, lakini kwa upande wa Yanga kama vile alikuwa fair zaidi. Kwa hiyo ile mechi ya jana ilikuwa na mambo mengi sana.
Ilikuwa upande mmoja.
Yaani ile mechi ya jana Yanga wamepata favor ambayo hawajawahi kupata. Unaweza ukajiuliza kwamba hizi mbona Simba hawajawahi kuzikuta. Simba ingawa jana kuna watu wanasema Ateba aliunawa, bwana refa hajasema chochote, lakini matukio Yanga waliofanya foul zilikuwa nyingi sana. Lakini bado mwamuzi alikuwa upande wa Young Africans na akaweza kuhakikisha anaenda nao mpaka dakika zinaisha, Yanga anafanikiwa kuibuka na ushindi. Lakini tukiongea kwa general performance, of course Yanga walikuwa juu zaidi ya Al Hilal Omdurman, walipiga mpira mkubwa. Kibwana Shomari ndio hapo sasa hivi tunaweza kumtafuta Miguel Gamondi, naombeni namba yake nimpigie nimwambie Gamondi ulikuwa unatupumbaza wewe. Gamondi ulikuwa unatupoteza wewe. Gamondi ulikuwa unatufifisha. Haiwezekani Kibwana Shomari ambaye alikuwa anakula mkeka Dennis Nkane, Wanda Kideti Dennis Nkane ndo anaanza. Leo hii Kibwana Shomari hadi watu wanasahau kama kuna Yao Kouassi Atola. Jana amepambana na yule Girimugisha bwana mdogo jezi namba 7. Mugisha linaenda naye, Kibwana anarudi naye. Walikuwa wana bato yao wao wenyewe. Mpaka kuna muda nikamwangalia Kibwana mdomo umepauka kweli kweli, anataka maji ya kunywa. Hali mbaya. Kwa nini? Kwa sababu speed anayopelekewa na bwana mdogo Girimugisha sio mchezo. Kwa hiyo Kibwana amefanya kazi kubwa sana mpaka sasa hivi anaonyesha ni wazi kwamba kocha alikuwa anamdhulumu, alikuwa anamdhulumu kabisa kipaji chake. Leo anaonyesha ubora wake ule pale, mambo yanakuwa bulbul kwa upande wa timu ya Young Africans. Lakini pia Khalid Aucho the Tank. Usipomwongelea Khalid Aucho ni sawa hujafanya interview. Yani usipomwongelea Khalid Aucho ni sawa sijafanya interview. Bana, Khalid Aucho ng'ombe azeeki maini. Yule jamaa umri unatamani sasa hivi Khalid Aucho arudi kabisa kwenye umri wake wa miaka 18, 24 huko. Khalid Aucho anaonyesha vitu ambavyo ni ngumu sana kuona vijana wachezaji wadogo wanaonyesha. Maestro. Jamaa anapiga pasi diagonal passes zinafika, pinpoint passes zinafika, anakisha analinda defense line yake, anahakikisha mipira yake inafika kwa wakati, anahakikisha wanakuwa comfortable zaidi uwanjani. Kwa mchezaji kama Khalid Aucho Yanga sijui kama siku Khalid akiondoka sijui kama atakuja kumpata mchezaji kama Khalid Aucho. Mwamba anajua mpira aisee. Anamwaga jasho kweli kweli. Ni kama kijana wa miaka 18. Lakini ndio hivyo, umri maji ya jioni, umri unaanza kuondoka hivyo, lakini mchezaji bado ana ubora mkubwa sana. Lakini kuja kuangalia kazi aliyoifanya jana, Chama alivyoingia dakika chache, bana, ile ni brain ya mpira. Unajua Chama ukiwa naye uwanjani sio mchezaji, unakuwa na akili ya mpira. Ameingia ndani ya muda mfupi akaonyesha watu mpira unavyotakiwa kucheza. Anapita katikati ya watu, anapigwa kiatu, inatokea foul. Je, angepiga kwenye penalty box? Si ni penalty hiyo? Haya. Bana Dube anabidi aka upgrade, Dube inabidi arudi akaombewe tena.
Hajatosha maombi bado?
Akubusti. Akabusti maombi. Dube akabusti maombi, yeye na Shemalon wakabusti maombi. Kwa sababu haiwezekani Dube alianza kufurahisha watu. Dube ndo aliowafanya Yanga leo hii wanafurahia kufunga hata ile goli dhidi ya TP Mazembe baadaye. Dube huyo ndo aliwarudisha Yanga mchezoni. Kwa sababu mfano Yanga angefungwa na TP Mazembe leo tusingekuwa tunaongea habari ya Yanga. Lakini Dube huyo leo maskini ya Mungu arukaruka uwanjani. Jana kuna nafasi moja amepatiwa 1 against 1. Anamchungulia goalkeeper, goalkeeper ametoka, ile tupo bonge moja ya pasi.
Anampigia.
Eti goalkeeper ameshasogea, ameruka kutoka kule hadi anafika, alafu anamgongeshea. Beki ameshafika, anakuwa anapoteza. Dube kuna shida ipo. Wanasema hata kwenye maombi unapokuwa unaombewa na wewe pia ujiombee. Unapokuwa umeacha kila kitu, umeacha dhambi, usilale, endelea kuomba, watu wanakufuatilia nyuma. Inawezekana Dube ameombewa lakini bado hafuatilii maombi yake, apambani na maombi yake. Kwa hiyo inabidi aka upgrade au anasema aka boost maombi ili akae sawa sawa. Ameanza kuondoka kwenye mipango yake ile ya kufunga.
Bwana, labda pengine sasa Yanga kupata hizi point 7 mpaka sasa hivi huenda ikawafanya kuwa na nguvu na kuweza kuprove katika hiyo nani mechi inayofuata.
Sasa mechi ya Jumamosi ndio mechi ngumu kuliko hiyo ya Al Hilal nakwambia. Sababu ile Al Hilal ilikuwa Al Hilal ashafuzu hatua ya robo finali. MC Alger hajafuzu, ana pointi 8, Yanga ana pointi 7. Hiyo ndio mechi ya kufa ama kupona. Yaani hiyo ndio mechi ambayo ya maamuzi kweli kweli. Kwa Yanga wakienda lele mama wakisema tumeshafuzu, wanaweza wakapasuka pale wakashangaa. Yaani wakienda hivi kichwa kichwa pale wakaingia dhidi ya MC Alger Waarabu wale kichwa kichwa. Wanavyojua kupeleka pipe wale jamaa. Speed kweli kweli hivi kila wakati. Waarabu wale labda wachezeshwe mchana.
Anasema Belouizdad alikula 4 pale.
Belouizdad hiyo si historia.
Belouizdad alikula 4, lakini je, huyu MC Alger anataka? Lakini mimi naamini Yanga kwa ubora walionao, wakikomaa, wakikaza, wakisema do or die, afe kipa afe beki, wanaweza wakashinda hiyo mechi.
Wakasema watamtoa hata Manara ni awe kafara ili washinde.
Hawamtoaje? Unalisha maneno.
Umesikia mashabiki wanasema hivyo?
Wanataka wampige Manara kistuli. Hapana bana. Manara wao walishasema akatafute kazi nyingine ya kufanya. Si walishamtoa kama afisa habari au msemaji pale. Wanamhusishaje sasa hivi na ushindi wao? Haiwezekani. Wanataka ampige kistuli mzee Mpili labda. Ila sio Manara. Na ama swala haya ya kishirikina hayo ni vitu ambavyo mimi sipendi kuviongea. Kwa hiyo kama kuna watu wamekutuma uje uniulize haya maswali, nitakulamba makofi bana. Mimi ushirikina mimi siuamini kabisa kwenye maisha yangu. Ila Yanga kwa ubora walionao, Sead Ramovic, namna ambavyo wametengeneza kikosi, gegenpressing, yani wanafanya high pressing kwenye lango lao kila wakati. Azizi amewaka. Yanga anaweza kumpiga yule MC Alger, lakini kaka sio mechi rahisi kwa sababu wale jamaa wanajua wakipata pointi hii, kama ambavyo Simba alikuwa anataka pointi moja ndio finali, MC Alger anataka pointi hii, akipata moja anakuwa na pointi 9. Yanga anakuwa na pointi 8. Unaelewa? Kwa hiyo hiyo ndio kitu ambacho wanakitaka wao, lakini wanakitaka kwenye uwanja wa nani? Kwenye uwanja wa Yanga. Issue ni mashabiki wa Yanga waache kupenda supu kuliko kwenda uwanjani.
Kwa hiyo waende
Hii ni mechi ambayo hakuna haja ya kufikiria supu kuliko kwenda, yani kama inawezekana Yanga wapeleke 3,000, wawape viingilio 3,000 3,000. Wawape 3,000 tu, viingilio 3,000 au hata 2,000 ili ule uwanja ujae. Ule uwanja ukijaa wale MC Alger wataogopa. Sasa oh, Ali kama anaanza kupiga promo huku na huku, mara amepanda sijui nini, akaite mashabiki. Yanga tayari wameshafanikiwa kumfunga Al Hilal. Inabidi mashabiki warejeshe morali, waende wakapambane kuiombea timu yao, kusupport timu yao, kupiga kelele, wampige yule Mwarabu. Sasa yule Mwarabu baba, yule sio MC Alger. Yule Mwarabu yuko vizuri. Yule Mwarabu? Yule Mwarabu yuko vizuri sana. Hiyo ni mechi ya mauaji. Mechi ya kufa au kupona. Kama kuna mtu wa kumtoa kafara, hiyo ni mechi ambayo inapaswa mtu atolewe kafara, mechi ishinde.
Fiji, tumalize bwana. Nataka uzungumze kuhusiana na kocha Ramovic, watu ambao walikuwa wanamsema kwamba hawezi kutoboa yule, na tunaona sasa hivi anaendelea kufanya mambo makubwa ndani na nje.
Kwanza mimi naomba msamaha kama nishawahi kusema Sead Ramovic sio kocha wa mpira, ametoka Ujerumani ndani ndani. Kama nilishawahi kusema huyu ni kocha ambaye sijawahi kusema kama hatafika Christmas, mimi sijawahi kuongea maneno. Ila kama nilishawahi kusema huyu hatafikisha Yanga mahali pazuri, naombeni mnisamee. Nilikuwa najaribu kumwangalia rekodi zake, zilinishangaza kwa sababu ni kocha ambaye ametoka pale TS Galaxy katika mechi ambazo amecheza mechi 6, jamaa amechukua pointi 2 tu kwenye pointi 18, ameokota pointi 2, ametoka sare 2 tu. Kwa hiyo ni rekodi ambazo hakuwa nazo nzuri, lakini pia hajawahi kufundisha timu ambayo inashiriki ligi ya mabingwa Afrika, unaona? Kwa hiyo bado ilikuwa na hiyo shida. Tulikuwa tunasubiria kuona je, anaweza kuenda na hii Young Africans inavyotaka, hii kasi ya Yanga, lakini kwa sababu Yanga wana malengo makubwa tofauti na TS Galaxy. Galaxy wao wanatengeneza wachezaji afu wanauza. Lakini Yanga wana tabia moja, wao wanachotaka ni mataji ya nyumbani na ya ugenini. Kwa hiyo no matter what, ndio maana wamesajili wachezaji wakubwa kina Aziz Ki, kina Pacome, kina Chama. Hao ni wachezaji wakubwa ambao wanataka waendane na malengo sawa. Kwa Sead Ramovic ameingia kwenye malengo ya Yanga na tayari ameanza kuonyesha kitu. Lakini kama akifanikiwa kufuzu robo finali, ndio nitakuja kumalizia msamaha wangu niliokuwa nimeanza kuomba. Kwa sasa hivi nimeomba msamaha nusu kwamba Sead Ramovic chuma cha Mjerumani kimeanza kuonyesha makeke yake, lakini akienda robo finali mkija ndio nitaomba msamaha wote ambao nitakuwa nimeumaliza.
Shukrani sana.
Asante sana bwana.